Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi, maana yeye ni mwema katika maisha yetu. Ndiyo maana ametufunika kutoka sehemu mbalimbali, akatuepusha na kila neno lisilofaa. Tumeletwa mbele za mtumishi wa Mungu, maana Mungu wa mwanzilishi ana mipango mema na maisha yetu. Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana, nimetambua kuna kama wewe.
Bwana, nimetambua wewe ni mwema.
Oh Bwana,
Wewe umeona kutembea na kufika unakoenda
You've seen yourself succeeding in your travels
na kurudi nyumbani, lakini mengi shetani ameyawaza ya kupata huko njiani.
and coming back safely. But the devil had hunted you in so many areas.
Ni Bwana ndiye amekulinda, Mungu wetu.
But the Lord our God has secured you.
Lakini shetani mawazo yake kila saa
But the thoughts of the devil every time,
si ile amani ulio nayo.
not the peace you have.
Tunaposifu hapa imo nguvu, yeye anapiga kidole namna hii,
Whenever you praise here, there's power and wonderful power. The devil is really hunting and stopping for you.
anawaza jambo gani nitalileta hao watu wahuzunike
He's really thinking, what will I bring here to grieve all these people?
na yule asione amani.
And this one here never to have peace.
Ndio hata ukiona jambo
When you see something
limekupata, umejikungua mahali, umeanguka mahali, wa shetani hakulenga hivyo,
has come upon you, you've stumbled somewhere, you've slipped off somewhere. Normally the devil didn't aim that.
amelenga usiinuke tena,
He aimed you to be broken down and destroyed completely.
sikujikwaa tu kidole, amelenga uvunjike kabisa mfupa.
Maybe stumbling just your feet. The devil is aiming you to break down your bones.
Lakini Mungu ndiye huwa amekukinga.
But normally God keeps you safe.
Ndio Paulo akasema
That's why Paul said,
tumshukuru Bwana kwa kila jambo,
let's thank the Lord in every matter.
tuwe watu wa shukurani, maana yote ni mapenzi yake.
Let's be grateful people. Because all are his will.
Ni Bwana amekulinda, amenilinda.
The Lord has secured you and secured me too.
Ndio tunamshukuru Mungu wetu kwa kutulinda wiki yote mpaka ametuleta tena asubuhi ya leo.
That's why we thank our God for securing us the whole week. Now he has brought us here.
Je, mna amani?
And do you have peace with you?
Amen.
Amen.